Wakenya wenzangu, mandugu zetu, sisi tuamuka asubuhi tunasangaa na inafaa tulie ama munataka tuseme namna gani? Munataka tuseme nini na munataka tuongee nini? Imagine kutoka Kisii County kuna maeneo mbili, eh? Kuna maeneo mbili wa Kenya watu kutoka Bonchari wamesangaza kwa ulimwengu, wamepanda mandizi kwa barabara mahali watu wanapita. Halafu mnatuambia ya kwamba pesa za CDF zinafanya kazi, pesa za CDF hazifanyi kazi. Kuna sehemu ingine inaitwa Bobasi, kuna sehemu ingine inaitwa Bobasi, kuna daraja iko huko inaitwa Nyamache Chiefs Kambi, kuna daraja iko hapo imemaliza miaka 3. Halafu mnatuambia pesa za CDF zinafanya kazi, pesa za CDF hazifanyi kazi. Pesa za CDF tunaambia Wakenya wetu, pesa za CDF hazifanyi kazi. Yawezekanaje watu wa Bonchari wanapanda mandizi kwa barabara na pesa za CDF zilitolewa mjumbe ajenge hiyo barabara, hiyo barabara mpaka saa hii haijawahi jengwa na pesa already zilikuwa zimeshatolewa. Tukuje eneo la Bobasi, tukuje eneo la Bobasi mahali inaitwa Nyamache Chiefs Kambi. Kuna daraja imeanguka hapo, imemaliza miaka 3. Alafu mnaanza kutuambia eti pesa za CDF zinafanya kazi, pesa za CDF hazifanyi kazi. Sisi tulikuwa tunalia, sisi tulikuwa tunalia watu wa Bonchari, watu wa Bonchari. Huyu mchumba anaitwa Charles Onchoke, huyu mchumba anaitwa Charles Onchoke, mumuondoe asubuhi mwaka wa 2027. Watu wa Bobasi, watu wa Bobasi na nyinyi msilale, watu wa Bobasi na nyinyi msilale, mwamuka asubuhi mwaka wa 2027, Innocent Obiri aende nyumbani, Innocent Obiri aende nyumbani kabisa. Wale vijana wa Gen Z, mwanzie mambo ya MCA, mufagie hizi takataka ziko hapo, mukuje kwa hao wajumbe, hao women rep mpaka maseneta, mufagie hizi takataka zote, msipeleke nyumbani mwaka wa 2027, tuone kama Kenya yetu itakuwa sawa. Kwa maana yawezekanaje wananchi wamejiamulia kwenda kupanda mandizi kwa barabara pale Bonchari, barabara wanachimba masimo, wanaweka mandizi hapo. Alafu mnatuambia sisi tunyamaze, tusiongee? Hapana, tutaongea na lazima tutasema. Tunaambia watu wa Kisii County, hizo takataka za ma MCA na wajumbe wote mufagie mwaka wa 2027, waende nyumbani. Vijana wa Gen Z, tunasangaa msimame kutoka MCA mpaka huko juu, na nyinyi mchukue vitu, kwa maana hizi takataka ziko hapo, ziondolewe mwaka wa 2027. Kama Wakenya wangekuwa watu wako na akili, wafagie wajumbe wote, wafagie ma MCA wote, wafagie maseneta wote, wafagie na hawa ma women rep wote waende nyumbani. Hizi takataka ziende kulima nyumbani, kwa maana zimeibia Wakenya pesa mingi sana, zimeibia Wakenya pesa mingi sana. Na wewe tunakuambia, na wewe tunakuambia, Mheshimiwa William Kipchirchir Arap Ruto, Mheshimiwa Kipchirchir Arap Ruto, sisi tunakuambia pesa za CDF, pesa za NGAAF, zote toa kabisa, uondoe kabisa, asisaidie mtu masikini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumesema kila secondary ifungua account, kila primary ifungua kila account, junior secondary ifungua account. Hizo pesa ni zile watoto wa university walikuwa wanasomea, zilikuwa zinaitwa HELB. Hizo pesa zote mrudishe, lakini pesa yeyote, pesa yeyote, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa William Samoei Ruto, pesa yeyote isiende kwa mjumbe, pesa yote isiende kwa MCA, pesa yote isiende kwa women rep. Wameibia Wakenya pesa mpaka Wakenya wamebaki ufukara. Alafu mnatuambia eti mnafanya public participation, wajumbe wanapeleka wale wanaiba na wao wanaenda kufanya public participation, lakini mwananchi wa kawaida hayuko hapo. Ndio maana tunaapili, ndio maana tunaapili kwa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto Kipchirchir, hizo pesa uondoe kabisa. Pesa za CDF ondoa, pesa za NGAAF ondoa, tuone kama zitafikia masikini ule hajiwezi.